Wana Nzengo Wanyalukusa, wazee wa mpekeche mpekeche, na mambo ni mukide mukide. Mambo niliwaambia mara ya kwanza ya kwamba mpekeche mpekeche ilikuwa ni jina la mtu hili. Maana msee kusema oh, mpekeche mpekeche manake nini? Mpekeche mpekeche ilikuwa ni jina la mtu, tena mzalendo na mpambanaji haswa, aliyesimama kuipigania Afrika, aliyesimama kuipigania Afrika. Alikuwa ni mmoja wa wapiganaji wa vita vya Majimaji, alikuwa ni mmoja wa wapiganaji wa vita vya Majimaji, enza kina Kinji, Kinjikitile Ngwale, sio Kinje. Maana watu wengi wanasema Kinje, au sio Kinje, ni Kinjikitile Ngwale. Sasa mmoja wa wapiganaji wake, mmoja wapo aliitwa Mpekeche Mpekeche. Wazee wa Mpekeche Mpekeche, wazee wa Majimaji. Sasa nasema kwamba mambo huko Ulaya ni mpekeche mpekeche, mambo ni zigili zigili, mambo ni magumu. Ukiangalia historia ya Uingereza na ukiangalia sasa hivi mambo yanavyopitia Uingereza, benki nyingi zimekufa, sema watangazi. Benki nyingi sana zimekufa, vibenki vidogo vidogo vimekufa nchini Uingereza. Ndio maana Uingereza kwa taifa la kwanza kabisa kutangaza kufilisika mwezi Disemba mwaka 2022. Sema wasemi, hali ni mbaya, hali ni ngumu, vibenki vimefungwa, mfumuko wa bei, gesi iko juu, mafuta yako juu, chakula kipo juu nchini Uingereza. Watu wanajinyonga huko nchini Uingereza, watu wanajinyonga. Na niliwaambia mwezi wa kwanza kwamba Marekani ndio taifa ambalo duniani linaongoza kwa watu wake kujinyonga. Kwa sababu gani wanajinyonga nchini Marekani? Watu wanajinyonga vibaya mno kwa kushindwa kulipa bills, kwa sababu ya ukosefu wa kazi, kwa sababu ya mikopo, kwa sababu ya hali ngumu, chakula, gesi hakuna, maisha magumu. Kwa mtu anaamua tu kwamba embu ngoja niende nikalitundike daluga. Akiona mtu maisha magumu, unajua wazungu wenzetu Waafrika nyinyi tumebarikiwa sana. Waafrika tumebarikiwa sana. Sema hamjui na hamsemi, lakini Waafrika tumebarikiwa sana. Afrika ni nzuri, ina kila kitu. Sasa ukiangalia huko Afrika watu wanakimbilia Ulaya, Ulaya kwenu. Waafrika wanakimbia Ulaya. Nauliza, Ulaya kwenu? Maana mimi nataka nikaishi Ulaya, ambao wako Ulaya wacha wabaki huko huko. Kwa sasa hivi bado hali ni ngumu huko Ulaya, bado hali ni tete, na hali hii ngumu itachukua miaka 10 ili hali ikae sawa, itachukua miaka 10. Na ili waje na mipango mikakati mizuri, itachukua akili ya binadamu inakaa sawa baada ya miezi 18. Yaani iko hivi, pale binadamu anapokumbwa na matatizo ama majanga, itamchukua miezi 18 ndo akili yake huwa inakaa sawa. Kwa mgogoro huu wa kivita, huu wa kiuchumi, mpaka uje ukae sawa utachukua almost miaka isiyopungua 10. Jiandaeni kisaikolojia. Jiandaeni kisaikolojia. Viongozi wetu wajiandae kisaikolojia. Viongozi wetu wawe makini pia. Viongozi wetu waache kuongoza nchi kwa mazoea. Dunia iko vitani. Wewe ni nani ambaye uumizi kichwa? Kama dunia iko vitani, wewe ni nani ambaye haumizi kichwa? Wewe ni nani ambaye haumizi kichwa? Tujiandae kisaikolojia. Sasa uko nchini Bahamuti. Uko nchini Bahamuti, mambo ni magumu sana kwa pande zote mbili. Upande wa Ukraine mambo ni magumu zaidi. Upande wa Urusi mambo ni magumu pia vile vile. Sehemu pekee ambayo ni ngumu, kumbuka Bahamuti ni mji ambao ulikuwa unakaliwa na watu 400,000 pale. Kabla ya uvamizi wa Urusi ni mji ambao ulikuwa unakaliwa na watu 400,000. Hiyo ni Bahamuti. Na vivyo hivyo Bahamut mji ambao una viwanda pia, una maandaki ya kutosha ambayo yalichimbwa kipindi cha vita baridi kati ya Urusi na Marekani. Bahamut sehemu kubwa ni mji. Sasa mnakumbuka kwenye umoja wa uchambuzi wao wanasema kwamba hakuna vita vigumu, hakuna vita vigumu kama vita vya mijini. Vita vya mjini huwa ni vigumu sana. Ndio maana njia pekee ambayo wanaitumia Wagner, wanamuziki, the musicians, watoto wa mzee Prigozhin, wameamua wapite pembeni kwanza kwenye vijiji vijiji huko, wanachukua vijiji ili wauzunguke. Wakizunguka Bahamut yote, inakuwa ni rahisi kwa Wagner wao kushinda vita. Wakifanikiwa kuizunguka Bahamut yote, inakuwa ni rahisi kwa wao basi kushinda vita. Lakini kuingia katikati ya mji kuna hatari, sababu pia vile pale wapo wanajeshi watiifu, wapo wanajeshi watiifu mamluki wa Marekani ambao wamelipwa pesa nyingi sana, ambao wametumwa kufa, ambao wametolewa kafara, wako pale. Kwa hiyo ili kuepusha maafa, ili kuepusha vifo visivyo vya lazima, inabidi jeshi kama jeshi litumie mbinu mpya ya kuzunguka. Ukitumia mbinu, wenzako wanatumia mbwinu. Ukitumia mbinu, wenzako wanatumia mbwinu. Ndivyo jinsi ilivyo. Vita ni mipango, vita ni washirika, vita ni jeshi lenye nidhamu, vita ni uchumi, vita ni akili kubwa, vita si lele mama, vita sio vya baba yako ama baba yangu mimi. Vita ni vigumu. Sasa una mshirika mkubwa ambaye mpaka sasa hivi lazima tuzungumze, ambaye amemsaidia sana sana Vladimir Putin. Taifa la kwanza ni China. China amesaidia uchumi wa Putin wa Urusi kuwa bora zaidi na kuwa imara zaidi. Sio tu kuisaidia, ushirikiano wa China na Urusi ni ushirikiano wa kidugu, sio wa kinafiki nafiki. Ushirikiano wa kidugu sio wa kinafiki nafiki. Sasa ukiangalia Urusi na China wameweza kusaidia tangu Urusi ndio walisaidia China miaka hiyo. Sasa Marekani ni mwepesi wa kupangia watu marafiki. Yaani Marekani anaweza kuchagulia rafiki kwa kiongozi ambaye huna akili timamu, kiongozi ambaye upo upo tu, upo upo kienyeji, Marekani anakuchagulia rafiki yako. Sasa hivi urafiki, ndio maana unaona nani kiongozi wa China Xi Jinping amekwenda nchini Urusi, amekaa siku 3 kwa amani na mustarehe, wamepika mpaka chapati. Yaani rais wa China amekwenda Urusi, wamepika mpaka chapati yeye na Vladimir Putin na wakala. Maana wamekula yaamini, wamekula kiapo kupitia chapati kwamba udugu wa Urusi na China ni udugu wa milele. Wamekula mpaka chapati na amekaa siku 3. Ni ngumu sana kwa kiongozi wa taifa kubwa kama China kutembelea nchi duniani alafu kukaa siku 3. Hicho kitu hakipo. Anakwenda leo siku moja inayofuata mbele. Lakini nchini Urusi Xi Jinping amekaa siku 3 na wamesaini mikataba ya kila aina ya kwamba bado nguvu moja, tuko pamoja, ya kwamba Urusi na China wataendelea kusaidiana miaka mingine mingi zaidi pasipo kumwogopa nyang'au yoyote yule, pasipo kumwogopa mshenzi yoyote yule. Urafiki wa China Urusi ni tishio kwa Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya wamechanganyikiwa kwa sababu bila China waishi. Bila China waishi Umoja wa Ulaya. Wamechanganyikiwa, wanapanga ziara ya kwenda kuomba msaada nchini China. Umoja wa Ulaya hauna pesa. Mambo ni mbaya, mambo ni mbaya, mambo ni magumu sasa hivi. Nani aliwaambia wakamchokoze mfua vyuma? Nani aliwaambia waingilie migogoro ambayo haiwahusu? Nani aliwaambia waende waingilie vita ambavyo haviwahusu? Kwa sababu kama mnakumbuka tulisema kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako Usiwahamishie wapita njia. Nani aliwaambia wakalipue bomba la gesi la Nord Stream 1 na 2? Nani aliwaambia wamewekee vikwazo Vladimir Putin? Unamwekeje vikwazo mtu anayekulisha? Ni wazungu bwana. Wazungu wana shida gani? Unamwekeje vikwazo mtu ambaye anakulisha, anakupa chakula kwa bei nafuu, gesi kwa bei nafuu, mafuta kwa bei nafuu, mbolea kwa bei nafuu, mambo mengi kwa bei nafuu, chuma kwa bei nafuu. Unamwekeje vikwazo vya kiuchumi mtu ambaye unamtegemea katika mambo yako mengi? Kama sio ukichaa ni nini? Sasa hivi angalia watoto wa wazungu wanateseka. Angalia maskini wanaongezeka nchini Uingereza au Ulaya kwa jumla. Angalia mabenki yanaporomoka. Angalia watu wanajinyonga nchini Uingereza na Ulaya kwa jumla. Angalia maandamano nchini Uingereza na Ulaya kwa jumla. Angalia jinsi mfumuko wa bei maisha yalivyopanda kote huko. Kosa kubwa walilofanya wazungu ni kujifanya wao ndo kila kitu, wao ni miungu, wanaweza wakamuingilia, wanaweza wakafanya jambo lolote kwa mtu yoyote. Safari hii wamekanyaga waya. Safari hii kwa Vladimir Putin wamekanyaga waya. Ndio maana unaambiwa wanazengwa kwamba dharau huwa ni mbaya sana. Usimdharau mtu kwa muonekano. Usimdharau mtu kwa macho yako ya kawaida. Dharau huwa ni mbaya sana. Kosa kubwa walilofanya wazungu ni kumdharau Vladimir Putin. Dharau nasema huwa ni mbaya sana. Marekani alimpuuza Putin, akaona ni taifa dogo, akamdharau, akajua kupitia HIMARS, kupitia ATACMS, kupitia NASAMS, kupitia Patriots, kupitia mamluki, kupitia ushenzi ushenzi wote anaweza akamdhibiti, anaweza akamwangusha Urusi. Kumbe Urusi ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, wanajitambua, wana kiongozi bora, wana jeshi lenye nidhamu duniani, wana ndege za kivita, wana kila kitu. Marekani alimdharau sana Vladimir Putin, na hiyo ndio kosa kubwa, na maana ni ngumu. Usimdharau mtu ghafla ghafla hivyo, usihukumu, usiwe mwepesi wa kuhukumu watu mapema. Hamna, yani usiwe mwepesi wa kuhukumu watu mapema. Maana kuna baadhi ya watu wana akili ndogo. Sasa Urusi na Umoja wa Ulaya na Marekani walimpuuza Urusi, wakamchukulia poa. Unamchukuliaje poa mtu kama Urusi ambaye aliwahi kupigana vita kwa kipindi cha miaka 21? Unamchukuliaje poa mtu kama Urusi ambaye aliwahi kupigana vita kwa kipindi cha miaka 21? Sasa hali imekuwa mbaya, imekula kwao na vizazi vyao. Basi ni mimi Mpoki Buya Ekamina Mwandagasya, mwanakuu wa Mwafrika. Lengo kubwa ni kukufanya wewe na mimi tuishi maisha halisi zaidi na kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga. Sasa nawaalika wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Utapiga namba 0762 15 50 25. Ugomvi wako wewe na majirani zako usihamishie wapita njia. Asanteni sana.